Hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo TV. Ninayo hii hapa ambapo msimu uliopita wa Ligi Kuu Bara, kama kuna tukio gumu lililowahi kuitikisa nchi ni juu ya sakata la aliyekuwa kiungo wa Yanga Feisal Salum Fei Toto aliyekuwa anashinikiza kuachana na klabu yake ili ajiunge na Azam, huku akifunguka sakata hilo lilivyomwathiri hadi kuachwa na mpenzi wake. Takribani miezi 8 ya mvutano huo, kila upande ukiona uko sahihi, huku Fei Toto akikutana na viunzi vigumu tofauti tofauti. Hatimaye kila kitu kilifikia tamati baada ya maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyeziagiza pande zote mbili kukaa na kumalizana. Fei Toto sasa yuko Azam FC akiendelea na maisha baada ya kuachana na Yanga, na baada ya sakata hilo kupitia gazeti la Mwananchi, Feisal amezungumza katika mahojiano hayo maalum. Fei Toto amesema lile sakata lilimwathiri kwenye mambo mengi sana, sio kwa upande wa kucheza pekee. Amesema wakati yuko kwenye wakati mgumu kama ule, kila wakati alikuwa anafikiria kesi hiyo itaishaje. Anasema akakutana na pigo lingine la kukimbiwa na mpenzi wake ambaye aliamini angekuja kumuoa. Feisal anasema aliona kama maisha yangu ya soka tena basi ndio yameishia pale. Alishindwa kuvumilia na kuamua kutafuta mtu mwingine. Kitu kilichoniumiza zaidi ni hatua mbaya zaidi kwangu ikawa kwenda kuolewa tena nikiwa katikati ya lile sakata. Sikuwa nimemuoa, ila tulikuwa na mipango mingi ya maisha kati yetu. Hakutaka kuvumilia kabisa, nilazimika kuyapokea maamuzi yake. Hakukuwa na namna, na sasa nimerudi uwanjani, maisha mengine yataendelea tu. Amesema hivyo Feisal Salum Fei Toto. Bwana, hilo ni pigo, na kama katika nyakati za mahusiano kama ambavyo huwa tunapitia, basi hili ni swala ambalo wengi huwa wanalia, na pale ambapo unakuwa na msichana ama mpenzi wako ambaye hawezi kuvumilia shida na badala yake anapenda raha. Inawezekana Feisal alikutana na mwanamke ambaye alimpendea umaarufu wake ama alipenda kile ambacho anakifanya zaidi, na baada ya kuona huyu huenda atashuka, basi akaona si sehemu yake tena. Una maoni yapi juu ya swala hilo la Feisal Salum Fei Toto juu ya hicho ambacho amekieleza? Na nimekujuza hivyo kwa ufupi katika hicho ambacho kimetokea na kile ambacho amekieleza Feisal Salum. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa update na taarifa zaidi. Hiyo ni katika upande wa kimichezo. Mimi ni Top Score Red Foot zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi.